Naliuliza kwa sababu baba wa taifa tangu siku ya kwanza tu alifunguka na kuna vitu akaanza kuvisema straight, kukataa. Usimwone vile baba watu amehangaika sana na rushwa sana, wizi, ubadhirifu sana, lakini pamoja na ukali wa Mwalimu na nini, lakini Waswahili walikuwa naiba, wanamwangalia usoni, akigeuka kidogo tu wameondoka. Walioingia pale mwanzoni, baadhi yao wakaona sasa Mwalimu hapa tupe nafasi, mambo yetu yafanye nini, yanoge. Wakaanza kujipanga kula sasa, sio kidogo. Mwalimu mzee akijaribu kuzungumza mambo ya ujamaa kuelekea huku, naona watu wanatikisa vichwa tu, mzee wewe unatupeleka wapi bwana wewe? Azimio la Arusha. Sasa nakuja kwenye mjadala, nitauzungumza ule Azimio la Arusha lilikuwa na makatazo gani? And then what happened to this Azimio la Arusha? Document nzuri ilikuwa na makatazo ya msingi ya kuwakataza hasa viongozi tusitumie madaraka yetu kama ni sehemu sasa ya kunenepa. Hapana. Lakini azimio lile limekwenda limekwenda likafika mahali fulani hivi likabadilika. Tena sio kubadilika, likapotea. Na ukawa mwanzo wa kuyumba kwa mwelekeo basi. Baba Taifa aling'ang'ana sana, lakini ndio hivyo tena. Sasa leo tupo, mimi nadhani vizuri kama wasomi, kama vijana, mcheue hilo tulione tunafanyaje ili kurudisha spirit iliyokuwepo. Sababu Azimio la Arusha ni kweli watu wanalitafsiri katika mfumo mdogo sana. Oh, walinyang'anya mali, oh, walinyang'anya mali. No, that was not the issue. Haikuwa issue. Issue pale zilikuwa ni kubwa zaidi, leadership na mwelekeo wake, support ya the bourgeois kwa ajili ya mambo hayo ambayo hayaendani na maslahi mapana ya nchi, na kimsingi ikaonekana vitu vingine vilivyokuwa vimefanywa pale vyote vilikuwa ni geresha geresha, wizi wizi wa kijanja janja. Basi sasa mtatuambia inakaa, mimi sitoki hapa mpaka niwasikilize mpaka mwisho.